Polisi wa Korea Kusini wamevamia ofisi ya Rais Yoon Suk Yeol pamoja na idara za polisi kama sehemu ya uchunguzi wa jaribio lililoshindwa la Yoon kuweka sheria ya kijeshi, shirika la habari la Yonhap limeripoti Jumatano. Upekuzi ulifanyika katika ofisi ya rais ambapo polisi na wale wa Metropolitan wa Seoul na walinzi wa polisi wa bunge la kitaifa walifanya kazi hiyo, ripoti hiyo ilisema. Hata hivyo, taarifa zaidi zinadai kwamba mpango wa jeshi la polisi nchini Korea ya Kusini ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya uchunguzi ndani ya ofisi ya rais huyo wa Korea ya Kusini Bwana Yoon Suk Yeol. Rais wa Korea Kusini hakuwepo ndani ya jengo hilo la ofisi ya rais wakati wa uvamizi huo, ripoti hiyo iliongeza. Waziri wa zamani wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong-hyun, ambaye kwa sasa amekamatwa baada ya jaribio la wiki ya jana ya kuweka sheria ya kijeshi nchini humo, amejaribu kujiua. Shin Yong-hae, mkuu wa kituo cha kurekebisha tabia ambapo waziri huyo anashikiliwa, alisema Jumatano. Jana mnamo saa 5 na dakika 52 usiku saa za ndani za Korea Kusini, mlinzi wa zamu aliripoti kwamba Kim alijaribu kujiua ndani ya choo kwa amri iliyokuwa ikisubiriwa. Yonhap ilimnukuu Shin akiliambia bunge la Korea Kusini. Wafanyakazi wa kituo hicho waliingia mara moja na kuzuia jaribio la waziri wa zamani, ofisi ya gereza ilisema, ikiongeza kuwa Kim kwa sasa yuko chini ya ulinzi na afya yake haisababishi hofu. Mnamo Desemba 3, Yoon Suk Yeol alitangaza sheria ya kijeshi akidai kuwa upinzani unaihurumia Korea Kaskazini na kupanga uasi. Bunge lilikaidi tamko la rais na kupiga kura ya kuondoa sheria ya kijeshi. Ofisi ya spika wa bunge hilo Won Won-shik ilisema kuwa tamko la rais kuhusu sheria ya kijeshi ni batili kufuatia kura ya wabunge. Muda mfupi baadaye, Yoon aliondoa sheria hiyo ya kijeshi na kuomba msamaha kwa taifa. Baadaye rais huyo alipigwa marufuku kuondoka nchini humo huku kukiwa na uchunguzi kuhusu sheria ya kijeshi iliyokiuka. Wakati waziri wa zamani wa ulinzi Kim Yong-hyun alikamatwa kama sehemu ya uchunguzi wa kesi inayoweza kutokea ya uhaini. Kadhalika, mpango wa vyama mbalimbali vya kisiasa nchini Korea Kusini ni kwamba vinataka kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol. Kadhalika, bunge kupitia spika wake aliwahi kueleza hayo kwamba mpango wa sasa ni kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol kutokana na tabia yake ya kutaka kuingiza nchi katika janga. Amesema kwamba kuichukua nchi kijeshi ni sawa na uhaini na hivyo Rais Yoon Suk Yeol anapaswa kufunguliwa mashtaka ya uhaini katika taifa hilo. Aidha, wakati huu Bwana Yoon Suk Yeol mpango wake wa sasa ni kuona na wakamata wote ambao anahisi ni maadui zake, akiwemo mwenyekiti wa chama chake ambaye alidai kwamba wakati huu wanafanya utaratibu wa kuhakikisha wanamchunguza rais huyo kwa nini alitaka kufanya tukio hilo. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.